Katika utaratibu wetu sisi wa dini yetu ni kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na njia waliopita wema waliotutangulia, na tunaamrishwa siku zote na hao wema waliotangulia, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata Qur'an tunaamrishwa katika swala ittiba, wattabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, na ndio tuambiwa vile vile ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, kama anavyosema الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه, fuateni na wala msizushe kwa sababu mmeshatoshelezwa. Sasa kuna bid'a ambazo zinaingia katika kwa Waislamu wakidhani kwamba ni kheri, na bid'a zenyewe ni hizi haya masala ya kupongezana kwa kufika mwaka mpya wa Kiislamu. Waona kwamba wakifanya hivyo ndio walikuwa wameipa haki yake dini. Kwa mwaka mpya wa Kiislamu umeingia. Sasa kuna watu kupongezana kama vile wanavyopongezana kwa kuingia mwaka mpya wa miladia, na haya yote yanatokea kwa kuwaiga makufara katika miaka yao na sherehe zao na sikukuu zao. Jambo hili halifai. Sisi tunatakiwa tuikumbuke hii miezi na tuifanyie kazi katika shughuli zetu za kila siku. Arikh bil arabiyya bitarikh alhijri, weka tarehe ya hijria katika shughuli zako, durusi unazosoma andika tarehe hijri. Leo tarehe ya hijri umeitupa kabisa mpaka mwisho wa mwaka, au mwaka ukianza ndio waanza kutoa pongezi za mwaka mpya, lakini shughuli zako zote uzifungamanishe na tarehe ya Kiislamu. Huu ni upuzi usiokuwa na maana yoyote. Kwa hiyo Waislamu watakiwa wajiepushe na mambo kama haya. Hakuna masala ya kutakiana kullu amin wa antum bi khair. Lau lingelikuweko hilo kwamba ni sehemu katika mafunzo, masahaba wasingeliacha, wangetutangulia katika hili na wangetuhimiza katika hili. Lau kungekuwa kuna ibada maalum zimewekwa kwa ajili ya kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, basi tungefunzwa sisi. Kwa hiyo ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, watu wajitahidi sana kufuata na si kupeleka dini kwa hawa za nafsi. Kwa hiyo wale ambao kwenye mitandao ya kijamii huko wanaweza kurushiwa, watanabahishe watu kama jambo hili ni uzushi, na kufanya jambo la uzushi ni madhambi, wapata dhambi, na kuueneza uzushi vile vile wapata dhambi. Si kwamba ni masala tu kwamba mimi mwenyewe nimeweka bando yangu basi naweza kumrushia yote chochote kama ninavyojisikia, na uhuru. Dini hii ina mipaka yake na taratibu zake, usifanye ila lile ambalo limefunzwa kama ni la dini, jambo la dini. Kama mambo yako mwenyewe basi chunga mipaka ya kisheria, lakini hakuna utaratibu huu wa kupongezana kwa ajili ya mwaka mpya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.